Wallahi Mtume salama hakutuachia jambo lolote tunalolihitajia sisi katika dini yetu isipokuwa ametubainishia. Lakini ukaona bid'a zimeingizwa katika kila jambo, hata lile jambo la sunna pia kumechimbwa kule ndani kukatiwa bid'a. Kwa mfano, suala la kichinjo cha aqiqa. Wajua kuna watu wengi hawachinji aqiqa kwa sababu ya yale mambo mengi ya uzushi yaliyoingizwa ndani yanavyowatishia. Nitawapa mfano. Mara nyingi naulizwa, nasema hivi kwa sababu haipiti mwezi na wakati mwingine katika wiki moja, kwa sababu kila siku watoto wazaliwa. Hili suali naulizwa, je, mnyama wa aqiqa naweza kuvunja mfupa? Naweza kuvunja mfupa ama hamjaulizwa hiyo swali? Sasa usipovunja mfupa utakulaje hiyo nyama? Si mna kazi nyinyi? Lakini watu wa bid'a wameingiza mambo kama haya kwa wajua ile ni tafaulan, haivunjwi ile mifupa kwa sababu ili yule mtoto asalimike na nini. Vunja mifupa, kula, ndio utakula vizuri. Ndio Al-Allama Siddiq Hasan Khan rahimahullah akasema hadha al-kalam ashbah bikalam an-nisa fi al-matbakh. Haya maneno yamefanana maneno ya wanawake ndani ya majiko. Yani maskini akusoma azungumza jikoni kule, basi mfupa isivundwe, ndio ikawa dini sasa, mfupa isivundwe. Sasa anayetaka kuchinja ajiuliza mara, sasa nitafanya vipi jamani? Maana yake nini mfupa usivunjwe? Nsimkatekate. Sasa ile mbavu nikikata hivi sitakuwa nishavunja mfupa. Basi hilo dogo, na kuna lingine, ile nyama ishambuliwe kwenye ule mfupa, kisha mifupa ifungwe kwenye sanda, kisha iende ikazikwe kama maiti. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani mpaka katika sunna wametia bid'a na uzushi namna hii, wakati ni jambo sahali sana. Kinachoangaliwa kwako ni uchinje tu. Sasa utakavyoifanya ile nyama, sheria imekupa ruhusa. Wataka kuitoa sadaka ya Allah, wataka kuipika ule na wenzako sawa, wataka kula wewe yote kula, ukukatazwa ni khiari yako. Lakini angalia bid'a zilivyoingizwa zikafanya dini iwe ngumu kiasi gani. Na mara nyingi waambia watu, ukiona jambo la dini ni gumu kiasi cha kuwa huwezi kulifanya, ni moja katika mawili. Ima wewe si mustatia, ile jambo ni kulfa kwako. Kwa mfano mgonjwa huwezi kuswali kusimama, waswali kwa kukaa. Sasa ile jambo ni gumu kwako kwa sababu huna uwezo huo, au hukulielewa sheria imekuelekeza vipi. Bimaana sheria haiwezekani kukuamrisha wewe jambo ambalo huliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr, inna hadha ad-din yusr. Haiwezekani, sheria yetu haikuamrisha jambo ambalo haliwezekani kufanywa. Ukiona wapata tabu, hebu jiulize maswali, kweli hivi naifanya sawa mimi? Ama labda mmeongeza kitu hakimo. Ulizia tafadhali, ulizia kabla hujaendelea kufanya.